Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zanzibar iko katika mwelekeo wa kufanikisha udhibiti wa maambukizi wa kutokomeza ugonjwa wa vikope ama trakoma ambao umekuwa ukisababisha upofu wa macho. Tathmini zilizofanywa mwaka 2015 na Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na shirika la Sight Saver zimeonyesha kuwa ugonjwa wa vikope ama trakoma umeathiri zaidi katika wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba kwa asilimia 11.4, na hadi kufikia 2021 maambukizi yamepungua hadi kufikia asilimia 2.29 ambayo ni chini ya asilimia 5 ya maambukizi. Akizungumza katika mkutano maalum wa kuandaa ripoti ya utokomezaji wa vikope Zanzibar ambayo inatarajiwa kupelekwa Shirika la Afya Duniani kuweza kuthibitishwa na kutoa tamko la kuwa Zanzibar imeweza kutokomeza vikope, mratibu wa huduma za afya ya macho Zanzibar Dr. Fatma Juma Omar amesema licha ya kufanikisha jitihada za kumaliza vikope na kuimarisha afya ya macho na uoni, lakini bado kuna haja ya kuendelea kuelimisha jamii njia ya kujikinga na ugonjwa ikiwemo kudumisha usafi wa mazingira.
Ambayo aliibuka huko Micheweni mwaka 2015, na hii tuliigundua kutokana na survey tulioifanya, na ikagundua kwanza kwamba prevalence ya yale maambukizi yako juu yalikuwa 11.4 kutoka mwaka huo. Tukalisha dawa za Zithromax za trachoma kwa muda wa miaka mitatu mfululizo kutoka 2017 hadi 2019, lakini kufuatia hii COVID-19 pandemic ikabidi hatukuweza kufanya trachoma impact survey na badala yake tukaifanya Aprili 2021. Lakini kutokana na hali hii, baada ya kulisha hiyo dawa raundi tatu hizo, imeonekana kuwa maradhi yale maambukizi ya ugonjwa wa vikope yamepungua kwa kiasi kikubwa kutoka 11.4 hadi asilimia 2.29 ambayo iko below threshold, yani below 5%. Kwa maana hiyo inaonekana huu ulishaji wa dawa ulifanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo ndio maana maambukizi yamepungua. Lakini sio kama ndio yamepungua haya au tumeyaweza, haya yatarudia tena tusipofanya juhudi za makusudi. Wanasema prevention is better than treatment, eh? Kwa hiyo jitihada kubwa kupitia elimu ya afya na kinga, Wizara ya Afya tuna kazi kubwa sana ya kufanya kuelimisha jamii ili kuweka mazingira katika hali ya usafi, ile ujengaji ikiwemo ujengaji wa vyoo, ili watu wasifanye haja kubwa kiholela, iwe kinyesi kinaelea kwenye choo, na pia ufugaji wa wanyama karibu na nyumba zetu, hususan huko Micheweni, kwa sababu tabia kubwa walionayo ni kujenga nyumba zao, lakini na mifugo iko karibu sana na wao. Kwa hiyo wanatakiwa waelimishwe sana kuweka mazingira katika hali ya usafi, kwa sababu moja katika maambukizi ni vinyesi hivyo vya wanyama, hususan na vya ng'ombe. Kwa hiyo ni vizuri tukashikamana kwa pamoja, tukaelimisha jamii na pia na ule ustaarabu mzima wa kuosha mikono na uso, hususan kwa watoto, kwa sababu maambukizi haya yanatokea kwa watoto hadi kwa watu wazima na yanasambazwa kupitia nzi, mikono hii, vitambaa, kushare towels hizo na mambo haya yanayohusu mikono kwa direct.
Meneja wa magonjwa yasiyokuwa kipaumbele kutoka shirika la Sight Saver Peter Kivumbi amesema ugonjwa wa vikope ni ugonjwa unaoambukiza ambao husababishwa na bakteria aitwaye Chlamydia trachomatis anayesababisha upofu. Pia amesema shirika lao wamekuwa wakishirikiana Wizara ya Afya katika kampeni ya kutokomeza ugonjwa wa vikope kwa kutoa dawa za kujikinga na kuweza kushusha maambukizi.
Ugonjwa wa vikope unasababishwa na bakteria au vimelea inaitwa Chlamydia trachomatis, na hivi vimelea vinaenezwa na nzi. Kwa hiyo unakuta ni mara nyingi vina Ugonjwa huu unapatikana maeneo ambayo kwanza labda ni machafu, lakini vile vile maeneo ambayo kuna uhaba wa maji. Na Sightsavers ni wadau wa afya, na kwa Zanzibar tumeshirikiana na Wizara ya Afya kwa ajili ya kwenye hii kampeni ya kutokomeza ugonjwa wa vikope. Na tulikuwa tuna programu ambayo ilihusisha afua mbalimbali, moja wapo ikiwepo ugawaji wa dawa, zoezi la kugawa dawa za Zithromax ambao ni antibiotic kwa ajili ya kuweza kukinga dhidi ya ugonjwa wa trakoma. Na kwa nini tulikuja Zanzibar? Kwa sababu 2015 ilifanyika tafiti ikaonyesha kwamba kwa Zanzibar, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, una shida ya ugonjwa wa trakoma au vikope ambayo kama tatizo la afya ya jamii. Kwa hiyo hii ilihitaji afua zifanyike ili kuweza kushusha haya maambukizi, kwa sababu ugonjwa wa vikope una hatua tofauti tofauti, lakini kama hautotibiwa mapema, kama mgonjwa hatapata matibabu mapema, anaenda kuwa mlemavu wa macho. Iko imeweza kutokomeza trakoma. Lakini wenye mamlaka ya kuweza kusema kwamba Micheweni imeweza kutokomeza trakoma ni Shirika la Afya Duniani. Na protokali ya Shirika la Afya Duniani inataka kwamba baada ya kufanya ile survey ambayo tumefanya mwaka jana, impact survey, ndio imeonyesha kwamba vikope vimeshuka, maambukizi yameshuka au trakoma imeshuka, lakini bado lazima usubiri miaka miwili ufanye utafiti nyingine kuangalia, je, hali imebaki vile vile kama ilivyoonekana wakati wa ile tafiti ya kufanya utathmini kwamba vikope vimeshuka au trakoma imeshuka. Kwa hiyo hili tunatarajia kufanya, utafiti huu unatarajiwa kufanyika Aprili 2023. Kumbuke impact survey, trachoma impact survey ilifanyika 2021. Kwa hiyo hilo likifanyika, na litafanyika chini ya ufadhili wa Sightsavers, ambapo kuna tafiti itafanywa na wataalam wa ikionyesha bado hali ya maambukizi iko chini vile vile au chini, lakini iko chini ya 5% kwa TF na 0.2% kwa TT, basi ndio hapo tunaweza tukasema sasa Zanzibar imeweza kutokomeza trakoma. Na ili sasa, kwa sababu ni wilaya moja tu, Micheweni ndio ilikuwa inaishikilia hiyo Zanzibar isionekane imetokomeza trakoma. Kwa hiyo ni Micheweni imetokomeza, lakini ni kwa sababu ni wilaya pekee ndani ya Zanzibar, ndio maana tunasema Zanzibar imetokomeza trakoma. Lakini ili kufanya hivyo, sisi hatuwezi kutamka. Sisi tunaweza kama nchi, kama Zanzibar wanaweza wakasema ndio tumetokomeza trakoma, lakini lazima hatua zote hizi zilizofanyika zithibitishwe na Shirika la Afya Duniani.
Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Hamis Hafidh amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya inaendelea na jukumu la jitihada mbalimbali za kuhakikisha wanalinda afya za wananchi wake, hivyo mpaka sasa hali inaridhisha kwa tathmini za ugonjwa huo na amewataka waandaaji wa ripoti hiyo kuongeza ufanisi ili Shirika la Afya Duniani liweze kujiridhisha na kutoa tamko la kuwa Zanzibar imeweza kutokomeza ugonjwa wa vikope.
Maradhi ya trakoma ni maradhi ya vikope, maradhi ambayo yapo katika wilaya ya Micheweni kule Pemba, ambayo husababishwa na baadhi ya mambo ikiwemo umaskini. Sasa leo baada ya kufanya kazi kubwa iliyofanywa na Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na Wizara ya Afya Tanzania Bara, lakini kwa kushirikiana na ndugu zetu wa Sightsavers na wengine, wamefanya kazi nzuri katika kutokomeza maradhi haya. Sasa umefika wakati baada ya juhudi na kazi mbalimbali zilizofanyika wa kuangalia kwamba maradhi haya sasa yapo au yamepungua kiasi gani, na ripoti ndio itakayosema kwamba maradhi haya yapo na yapo kwa kiwango gani, baada ya uandishi wa ripoti ambayo itakuwa submitted katika WHO, mikutano mbalimbali ya jumuiya za kimataifa, WHO, shirika la afya duniani, ambalo ndio lenye mandate au lenye mamlaka ya kusema Zanzibar wameweza kujitahidi na kutokomeza kabisa, au watatoa viwango kwamba maradhi haya yapo, lakini lengo kubwa la wao WHO ndio lenye jukumu la kuweza kusema maradhi ya vikope au trakoma Zanzibar yametokomezeka rasmi. Sasa ripoti hiyo tutakayoipeleka, ambayo itakuwa compiled baina ya ripoti ya Zanzibar na ripoti ya Tanzania Bara, ambayo itapelekwa kwa Shirika la Afya Duniani liseme sasa kwamba maradhi ya vikope ambayo ni trakoma Zanzibar hayapo sasa au yapo, na hatua gani zichukuliwe, aidha kuyatokomeza au kuyalinda yasitokezee kabisa, kwa sababu jukumu la Wizara ya Afya ni kulinda na kutibu. Kwa maradhi haya ya vikope au trakoma kwa Zanzibar tuko vizuri, iko vizuri, takwimu zako ziko vizuri na ziko sahihi, wanajulikana wangapi, Tunajulikana kiwango gani kimepungua, ilianza lini, dawa gani wamepewa, jitihada gani zimechukuliwa, wamepita wapi na wapi. A lot of initiatives zote zilizochukuliwa katika kuhakikisha tumefika pazuri, basi zipo data zake, zipo magrafu yapo. Hata nimewaambia report wanapoiandika iwe very comprehensive report, ripoti ambayo itakuwa imeshiba, lakini iwe ripoti ya kileo, tunaita smart report, iwe imejitosheleza. Na nimesema kuna uandishi wa ripoti huu, so kila mtu anaweza kuwa report writer. Kuna watu specialist ambao wamesomea katika kuandika ripoti, hasa ukizingatia ripoti hii inakwenda katika nyanja za kimataifa. Sasa si vyema tukapeleka ripoti ambayo haieleweki eleweki. Lazima tupeleke ripoti inofahamika na kueleweka, ili wale wenzetu tunawapelekea wajue kama kuna kazi kubwa imefanyika, waweze kutoa yale matamko yao kwa uhakika kutokana na ripoti yetu na vyanzo vyetu na initiative zetu mbalimbali tunazofanya, ndio wataweza kuwapa wao fursa ya kusema yale ambayo wanataka kuyasema kwa mujibu wa utaalamu wao kwamba Zanzibar maradhi ya vikope aidha yapo au hayapo, au jitihada gani ifanyike, hatua gani za kulinda na kutibu zitumie zaidi.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.